Tunaomba hata Mheshimiwa Rais kama anatuona anatusikiliza, ajue kilio chetu jamani, ajue kilio chetu. Tunakufa sisi na maji, maji yanatuua jamani.
Ni wakazi wa mtaa wa Uwazi, kata Makangalawe, katika wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam, wakizungumza kwa uchungu na kuiomba serikali kuwasaidia katika kuweka mfumo bora wa kujenga mitaro inayopitisha maji ya mvua katika makazi yao.
Kwa jina naitwa Mere Masaru, ni mkazi wa Makangalawe B, mtaa wa Makangalawe wenyewe. Kwa kweli kero ya maji tumesumbuka muda mrefu kuanzia 2013 tunahangaika. Walipoanza kujenga lile barabara ya TANROADS ile, ndio walipasua katikati barabara wakatuelekezea maji kwetu. Kwa kweli mvua ikinyesha tunapata shida, hatulali. Yaani tunakesha tuko macho. Mchana ikinyesha mvua tukai majumbani. Tunakaa nje tunaangalia maji yanajaa mpaka kwenye majumba. Tunaomba serikali jamani tuangalie kwa jicho moja. Tumeenda tumeanzia serikali zetu za mitaa, tumeandika barua na barua, saa zingine barua zinapotezwa, hazionekani, tunaandika tena zingine zinapotea, tunaandika tena zingine. Mpaka umekuja ujenzi huu wa TARURA, wamejenga wakatuambia kwamba watatujengea, hela zipo, lakini wamejenga mtaro umeishia katikati pale, haukuenda kule mbele. Kwa hiyo maji ya mvua ikinyesha maji yanajaa mpaka kwenye majumba. Mwisho tumeamua kwenda mbele, kusonga mbele. Sasa hatujapata jibu sahihi la kuja kututengeneza mtaro. Sisi tunachotaka tutengenezewe mtaro na sisi tuishi vizuri kama watu wengine wanavyoishi. Tunasumbuka, tunahangaika na watoto sisi.
Na maji yapunguzwe,
Na maji yapunguzwe kama inawezekana, mtaro wa kule nani TANROADS ile barabara wapeleke maji kule yalikotakiwa kuelekezwa kule, yaelekezwe kule bondeni.
ambao ndio bonde la serikali tunatambua.
Na ndio bonde la serikali liko kule solar power. Lakini maji yote yameelekezwa kwenye makazi ya watu. Mbele mpaka tumeenda mkoani. Tukaandika barua, tukachukua na barua zingine ambazo tuliziandika nyuma, tukaenda mkoani. Tulipokelewa, ndo tukaambiwa nendeni mkatulie nyumbani, tunalifanyia kazi. Ombi langu mimi zaidi, tunaomba serikali tujengee mtaro. Na maji yapunguzwe, yasielekezwe kwetu, yaelekezwe sehemu yalikokuwa yanatakiwa kwenda. Tunaomba hata Mheshimiwa Rais kama anatuona anatusikiliza, ajue kilio chetu jamani, ajue kilio chetu. Tunakufa sisi na maji, maji yanatuua jamani.
Jina naitwa Miraji Rajabu Bila, mkazi wa Makangalawe, mtaa wa Uwazi. Kero ni mifereji ambayo tumeunganishiwa kwenye makazi ya watu, ina maana ni makusudi. Kwa sababu maji ya barabara kubwa ile yalitakiwa yaende solar power kule bondeni. Lakini kama tulivyowaonyesha mwanzo pale, waliyazuia pale makusudi, wakaelekeza pale Batoto kwenye nyumba ya mtu katikati makusudi. Sasa ugomvi ule walikuwa nao kwa mtu mmoja, lakini huku chini ina maana imekuwa inaathiri watu wengi ambao hawana madhara na mtu yoyote, au sio? Sasa umzunguko tunaoiomba serikali kwamba ituangalie na sisi ni binadamu kama binadamu mwingine. Na vikao tulivyokaa, tulikaa vikao ambavyo tumekaa mpaka na mtendaji kata. Mtendaji kata kwa kauli yake aliwahi kutuambia kwamba mtaro huu ushaandaliwa milioni 200. Ujengwe kuanzia hapa mpaka darajani kule ambako hatujafika kule bondeni kule. Lakini mwisho wa picha ina maana walikuja kujenga mwanzo pale, wakabishana wenyewe kwa wenyewe, mvua ikawazili kama hivi leo ilivyonyesha hivi hivi, matofali yakavunjika wakaondoka. Wakarudi tena baada ya kujenga tena kuanzia hapo kama mnavyoona mfereji ulivyokuwa mwembamba. Mvua ikizidi haya maji ina maana yanapita mpaka huku kwa sababu sehemu ndogo. Na ni makusudi tu kuachia haya maji, lakini yana uwezo wa kwenda kule, yanaelekea baharini moja kwa moja. Hata kipindi cha Mwinyi akiwa rais, ina maana hii ndio njia yake aliyokwenda mpaka pale mwisho ambapo hatujafika pale bondeni. Kutembea ni njia, yani sio kwamba kuna bonde la maji hapa. Ila viongozi wetu waliokuwa wanasimamia masuala haya hatuelewi kwamba walikuwa na bifu gani kwenye ile gorofa la Batoto pale, na ndio wamekuja kutuasili huku bondeni. Sasa tunachoomba, tunaomba tu serikali ituangalie kama binadamu wengine.
Meli Ibrahim, mkazi wa Makangalawe, mtaa wa Uwazi. Jamani, tumechoka na kero za maji. Ugomvi wao wasitue si wananchi, tumechoka. TARURA ametuletea, TANROADS ametuletea, ili sio bonde, huu ni mtaro. Bonde lipo kubwa ambapo hata serikali inalitambua, hata Magufuli analitambua lile bonde. Kwa nini tunaletea sisi maji huku? Sisi sio binadamu. Bonde wameliweka, wameliacha la nini? Wametuletea mitaa mitatu. Mtaa wote, mtaa Makangalawe A, B yote maji wametuletea sisi. Sisi sio binadamu. Tumechoka, tunaomba msaada. Hata rais atusikie, viongozi wote watusikie, wa TARURA, wa TANROADS watusikie kilio chetu. Hatulali, mvua zikija sisi tunakaa macho kama maji mlivyoyaona. Hii ni mvua tu ndogo la sharasha, maji yenyewe mmeyaona. Mvua zikija kubwa pale sisi hatukai, tunaanza kuhama. Tumechoka.
Tusaidie toka 2013 mpaka 2019. Sisi binadamu jamani, hatusikilizwi tu. Mbona wengine wanasikilizwa? Mitaro inajengwa vizuri, si kwani tusijengewe? Wapunguze na maji. Bonde lipo kubwa, serikali inatambua na watu kule wamewekewa X, kama kuna watu ni bonde linatambulika miaka mingi, maji yanaenda baharini. Warudishe kule maji, si hatutaki, tumechoka. Tunajaza maji kama mimi kwangu maji yanajaa mpaka ndani mvua ikija. Maji yanaingia ndani. Watoto yani watoto watumbukia. Yaani mvua ikinyesha sisi hatulali, tunakaa macho tunaangalia mvua. Sisi wazuri kwenye kiangazi, mvua zikija sisi hatuna amani. Kwa nini? Ilikuwa sio bonde, ilikuwa ni mtaro wa maji yetu ya mvua, sio maji haya kwa kutusukanyia mitaa yote wametuletea sisi. Kwa kweli tumechoka. Huku tulijenga sio wenyewe mitaro mlioiona pale.
Mara baada ya wananchi hao kuzungumza kuhusiana na kero hiyo ambayo kwa mujibu wa maelezo yao imedumu kwa takribani miaka 6 sasa, ilifunga safari hadi kwenye ofisi ya mwenyekiti wa serikali za mtaa huo, na huko hali ikawa hivi.
Si ameshafika ofisini kwangu, hayafanyiwi kazi? Mna uhakika kwamba tumeyafikia hatuyafanyii kazi?
Sisi tumekaa tunaona kimya, kwa mfano sisi maji yakija.
Sasa mkiona kimya, labda niwapeni mfano, sawa? Mkiona kimya nyinyi ambao at least mmeona hizi juhudi, kule wananchi wa Mbonde watasemaje? Kuna watu maji yanaenda kule, bonde ni kubwa. Kama mmeshafika kule, na hapa mfano kila siku, sawa? Wale wananchi kule ule mtaro wao haupo kwenye mradi na mkandarasi kagoma kujenga, sawa? Hawana cha kufanya na hawana pa kwenda kulalamika, wameshafika mpaka kwa mkuu wa mkoa. Lakini mkuu wa mkoa aweza akaforce akasema kwamba nyinyi nendeni mkajenge, wakati hivi vitu lazima viende kwa procedure. Ila lenu nyinyi tumeona kabisa kuna umuhimu huo, kila tatizo linalokuja ofisini tunalichukua na tunalifanyia kazi. Lakini sasa msitake kusema kwamba leo tu tuamke kesho lifanyiwe kazi. Kila kitu kinatakiwa kiende kwa procedure. Mwenyewe siwezi nikatoka hapa nikasema naenda kumwambia mkandarasi fanya hiki. Sawa? Kuna watu ambao nawapelekea taarifa, sawa? Wao wanashusha chini kwamba mkandarasi wewe fanya hivi. Mimi siwezi nikamwambia mkandarasi fanya hivi. Mmeshai kuona mimi nimekuja hapa nikamwambia mkandarasi fanya hiki? Nikiona tatizo si mkandarasi anaendelea kujenga hapo, mimi naondoka. Mnafikiri kwa ninaondoka? Ni kwa sababu mimi siruhusiwi kumwambia mkandarasi fanya kitu fulani. Lazima nipeleke kwa wahusika ambao wanamsimamia. Sasa mkiendelea kuyafanya haya mambo yawe ni shida, mwisho wa siku mtagombana na mkurugenzi, mtagombana na mtendaji wa kata, mtagombana na mtendaji wa mtaa. Mwisho wa siku mwanze kwenda kutafuta ngazi za juu kwa ambazo watakuja watapiga simu tu, hawa wananchi mmewasaidiaje? Maelezo yatakayotolewa ni kama niliyowaambieni hapo, kwamba tumewasaidia 1 2 3, lakini kuna mahitaji yao mengine ambayo bado tunaendelea kuyafanyia kazi. Kipi ambacho kinakuwa kigumu hapo kuelewana? Ni swala dogo tu ambalo nyinyi natakiwa muwe na subira kama sisi tunavyofanya kazi. Lakini mimi siwezi nikasema kwamba niamke leo kesho niseme tunamaliza zoezi la pale. Hicho kitu hakiwezekani.
Sasa mimi mfano mtendaji, mimi kila siku maji yanavyoingia ndani kwangu, hiyo subira mimi naikaaje? Mfano mimi naishi vipi?
Mama, ni watu wengi ambao wanayo matatizo. Tunaenda kwa procedure kujua kwamba ni mantiki gani ambayo tunaenda kuwasaidia nyinyi.
Niye mmenitengenezea, mwanzo ilikuwa haingii. Mwanzo ilikuwa haingii, mmenitengenezea, mmeniletea mpaka ndani. Mwanzo kwani ilikuwa inaingia? Ilikuwa haingii. Mlikuja kujenga mtaro wenu, mmeniletea ndani kwangu.
Sio mtaro wetu, ni mtaro wenu.
Sasa sisi tunacholalamika
Si mlijenga? Mbona mwanzo ilikuwa
Nilichokuwa nagombana nacho mimi ni huu mfereji wa hapa. Nadhani tuko sawa, si ndio? Swala la mfereji wao TANROADS kupeleka mpaka solar power ni swala ambalo tukubaliane kama wananchi, tushauriane. Ndio maana nimeuliza nyie mnashauri vipi? Sawa, tushauriane, tuombe, tufuatilie na TANROADS nao waurefushe ule mfereji wao mpaka kule. Lakini hao matatizo ya mwenyekiti, sijui matatizo ya mtendaji, mimi siyafanyaje? Siyajui. Umeelewa? Sasa kama tuanze hapa ndo tuanze kushughulikia hilo itakuwa ni vizuri. Lakini katika swala hili
Itakuwa ni vizuri zaidi wakianza ile la TANROADS kule kupeleka maji Solar Power, kwa sababu pale ndipo panaposababisha maji mengi pale bondeni.
kwa sababu Baraka mtaa kule juu wote.
Yakija pale yakikutana maji
na maji mengi
Kule
ya huku na ya kule,
Baraka ni maji ya solar power.
Uwazi kule, usijui ndio Uwazi kule.
Kuanzia njia panda ya Mwinyi kule.
Yote yale ndio yanakuja kwetu. Upande wa Biola yani kule juu kote.
Na kipindi hicho sisi, na kipindi hicho sasa tunafagia kule bondeni, sasa hivi hatufagii hata robo.
Yote.
sasa hilo ndio tukubaliane sasa, tuanze kulishughulikia nalo hilo la TANROADS kuja kuongeza mfereji wao kule.
Halafu ni sio kipande kichache tu pale. Kwa sababu alishafika pale mwisho.
Kama mnakumbuka na mnaweza mkawa wa kweli, hatujai kukaa mimi na nyinyi tukazungumzia kuhusu TANROADS kuwaomba kwenda
Barua tunazo za TANROADS.
Barua tunayo, sema
kuongeza kule.
Zipo.
hata kwangu hapa zilifika hapa.
Hizo miaka hiyo sasa, sio sasa hivi, si ndio?
Zilifika hapa.
Wewe kwenye swala la kule TANROADS wewe halipo kwako. Wala lilikuwa nisikiliza pale ushauri wa pale, ina maana pale inatakiwa ule mfereji ufunguliwe uende mpaka Solar Power kule.
Basi ndio tushauriane sasa. Wewe ulikuwa unashauri pale tufanyaje ili tupunguze maji?
Kwa sababu yale maji ni mengi mno kuanzia njia panda
Kwa hiyo wananchi wote nyinyi mnachoshauri sasa hivi ni kwamba ule mfereji wa kule solar power
Uende Solar Power.
maji
uongezwe,
Solar power. Afadhali tubaki na maji haya tu.
uongezwe, alafu
mbaki na maji ya hapa.
Afadhali tubaki na
Mimi ni Grace Kuni, Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda.